Zaidi ya tani 50 za choroko zilizokuwa zikisafirishwa kutoka mikoa ya Simiyu na Mwanza kwenda mkoani Dar es Salaam zinashikiliwa katika kituo cha polisi wilayani Magu mkoani Mwanza kwa madai ya kununuliwa na kusafirishwa kwa njia ya magendo. Mkuu wa wilaya ya Magu Dr. Philemon Singati amesema wamiliki wa malori matatu yaliokuwa yakisafirisha choroko hizo watatozwa faini na mizigo hiyo kutaifishwa na serikali na baadaye kupigwa mnada. Tupate ripoti hiyo ya Reginald Ndesika.
Akitangaza kukamatwa kwa malori matatu yenye zaidi ya tani 50 za choroko ambayo hivi sasa yanashikiliwa katika kituo cha polisi wilayani Magu, mkuu wa wilaya Magu Dr. Philemon Sengati akiwa na kamati ya ulinzi na usalama amesema serikali inatetea maslahi ya wakulima wanyonge.
Kuna waraka na tangazo ambalo lilitolewa na Wizara ya Kilimo kuhusiana na mazao ya korosho, mbaazi, ndengu, soya na ufuta, kwamba haya mazao kuanzia tarehe 14 mwezi wa pili 2020 ambapo tangazo lilitolewa, mchakato wake ya kuyauza ni lazima yapitie vyama vya ushirika.
Kufuatia kukamatwa kwa malori hayo kwa madai ya kukiuka maagizo ya serikali, wamiliki wa kampuni za HS Impex na GP Global Limited wameelezea masikitiko yao kwa kutokuwa na taarifa za mabadiliko ya ununuzi wa zao la choroko.
DC alivyoeleza, kwa kweli binafsi mimi nilikuwa sijapata taarifa yoyote ya swala hili, na miongoni pia watendaji wa serikali wakiwemo watendaji, yuko hapa mmoja mimi ananikatia ushuru mpaka juzi juzi, gari lilotoa juzi amenikatia ushuru ya tani 30, wala hakunipa taarifa kama kuna utaratibu mpya wa swala hili la AMCOS. Tia ushuru toka juzi, mwingine amekata ushuru jana. Je, huyo mtendaji alinikatia ushuru mimi wakati anajua mimi nilikuwa nafanya biashara haramu? Kwa nini anikatia ushuru kwa nipa risiti ya halali ya serikali?
Wakati tangazo linatolewa, muda wa msimu tayari ulikuwa umeshaanza. Wao kama AMCOS wamechelewa kuja kuingia kwenye season. Msimu umeanza nafikiri kwenye tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Wao matangazo yao yamekuja hapa katika.
Katika kupigania haki za wakulima, serikali imeweka utaratibu wa kulinda maslahi ya mkulima kupitia vyama vya msingi vya ushirika AMCOS ili kuhakikisha wakulima hawadhulumiwi na matajiri na wafanyabiashara wanaolenga faida bila ya kujali inapatikanaje.
Haya mazao tumeyataifisha kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Wizara ya Kilimo, lakini kwa maelekezo tuliyopewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo tutayachukua, tutaenda kuyahifadhi kwenye AMCOS iliyopo karibu, na sasa baada ya pale tutayaingiza kwenye mnada wa kawaida.
Wafanyabiashara hao wamepoteza zaidi ya tani 50 kutokana na ukiukwaji wa sheria. Nikiripoti kutoka Magu, Reginald Ndesika, TBC.
Mifumo ya awali ya ulipaji kodi ya ardhi imetajwa kuchangia kuwepo kwa malimbikizo ya madeni ya kodi hiyo iliyofikia zaidi ya shilingi bilioni 60. Mkuu wa kitengo cha kodi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dennis Masami, amesema madeni hayo yanahusisha watu binafsi, taasisi za umma pamoja na kampuni. Tupate ripoti yake Eva Sindika ambayo inasomwa hapa studio.
Ni ujio uliokuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa kuondoa vuta ni kuvute kati ya Wizara ya Ardhi na taasisi mbalimbali wilayani Kisarawe mkoani Pwani, kubwa likiwa ni kodi ya ardhi. Kulikoni?
Sasa ndio tukamwambia kwamba tunaendelea kutrace, kuendelea kutafuta hizi documents kama tutapata popote, na yule bwana akaniambia ukipata tutakuja tutafanya nini, tuta adjust haya mahesabu ambayo tumewaleteni, ambayo ni mahesabu ya tarehe 27 mwezi wa pili.
Tutakuwa na deni linalotembea kwenye 2018, 2019, 2019 na 20, na kwamba hapo nyuma kuna kama sio malipo basi utaratibu wa ulipaji ambao ulikuwa umeshafanya kazi.
Je, ni ipi kauli ya Wizara ya Ardhi? Dennis Masami ni mkuu wa kitengo cha kodi.
Kulipa kodi ya pango la ardhi kunaifanya ardhi yako kuwa miliki salama, na asiyelipa kodi ya pango la ardhi anahatarisha umiliki wake, na kimsingi amevunja masharti ya uendelezaji.
Kwa mujibu wa Wizara ya Ardhi, malimbikizo ya madeni ya kodi ya ardhi nchini yamefikia zaidi ya shilingi bilioni 60. Wizara imekwama wapi?
Na hata hizo takwimu ambazo zinaonyesha kuanzia mwaka 96 wako wengine wamelipa, lakini tukumbuke kabisa sasa hivi tunatumia mifumo ya kielektroniki, lakini hapo nyuma awali tulikuwa tunatumia mifumo ambayo sio ya kielektroniki. Tulikuwa hatuna kumbukumbu kwenye kompyuta.
Jokate Mwegelo ni mkuu wa wilaya Kisarawe, yeye anatoa rai kwa watu binafsi, taasisi na makampuni kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi ya ardhi.
Tunatoa rai kwa wananchi wote kulipa kodi, kufuatilia madeni, nini, vitu gani inabidi walipe na walipe, wajisikie fahari kulipa kodi, kwa sababu mwisho wa siku kodi hiyo inaenda kuwatumikia wao katika kusogeza na kuboresha huduma za kijamii ambazo zinawasaidia sasa kufanya maendeleo zaidi.
Samaela, TBC.
Naam, ni ripoti ya Eva Sindika ambayo imesomwa naye Samahela. Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amesema serikali imejipanga kutumia shilingi milioni 500 kusambaza maji wilayani Gairo mkoani Morogoro. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya serikali kutibu tatizo la chumvi kwenye visima 9 vya maji wilayani Gairo, kinachofuata sasa ni kupanua wigo wa upatikanaji wa maji hayo.
Mmeniambia kwamba mumeleta makisio yenu kwamba mnataka kilomita takriban 19 za distribution. Tunaweza kutoa pesa hata mwezi huu kuanza kufanya hiyo kazi ya kuwapelekea wananchi au kuweza kufanya kazi ya usambazaji. Lakini kama ninavyosema mara zote kwamba kazi hii tutaifanya wenyewe, hatutompa mkandarasi, tukitumia wataalamu wetu wa mamlaka pamoja na wataalamu wa RUWASA.
Wahandisi hawa wanakiri kupokea maelekezo.
Tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunafuatilia kwa ukaribu maelekezo haya na utekelezaji wa kusambaza maji utaanza mara moja pale utakapopata hizo fedha kutoka wizarani.
Kwa hiyo tutashukuru kama tutapata msaada huo, na kama tukipata siku yoyote kuanzia leo, na sisi tutaanza kuwaunganishia. Lengo letu ni kwamba tuwafikie wananchi wengi zaidi.
Hawa ni miongoni mwa wananchi wilayani Gairo wanaonufaika na mradi huu.
Zamani maji yalikuwa yanapatikana ni kwa shida kidogo, wauzaji wa basikeli wanaume walikuwa wanatuuzia ndoo kama kwa kipindi hiki ni shilingi 500, lakini kiangazi ni 1000 mpaka 1500.
Muda wote tu maji yapo tunapata, hayakatiki.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.